Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa awamu ya pili ya kusajili watu kielektroniki almaarufu Huduma Namba itaanza mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu. Hatibu wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna amesema hatua hiyo itahakikisha Wakenya wote wamesajiliwa. Tayari Wakenya milioni 37 wamesajiliwa kupata kadi za Huduma Namba, lakini serikali inasema ni watu wachache tu waliochukua kadi zao kufikia sasa.
Katibu wa serikali Cyrus Oguna anasema ni watu 300,000 pekee waliochukua kadi zao za Huduma Namba kufikia sasa.
2.2 million messages have been sent to different card owners. It is sad that up to now, only 300,000 have been responded to. So a few of us would get this message and perhaps just ignore it. So you're asking Kenyans that when you get this message, please respond to it so that it makes it easy to be assisted.
Oguna amesema serikali itazindua awamu ya pili ya usajili kote nchini mwishoni mwa mwezi Aprili.
So if you do not fall within the 37 million Kenyans, you don't have to worry because second round of registration will start in a few weeks, possibly by the end of April, and it will be continuous because every day there will be people who want to be given this Huduma number. Every day there will be people perhaps being born. So certainly it's going to be continuous at the assistant chief's location.
Mfumo huo wa usajili utabuni data kuu kuhusu idadi ya watu humu nchini ambayo itatumiwa kutoa habari zinazohitajika kuhusu kila Mkenya. Data hiyo itajumuisha habari kuhusu raia wa humu nchini na pia wale wa kigeni wanaoishi humu nchini na itatumiwa katika utoaji huduma.
We're looking at rolling it out to the other counties in the next 2 weeks. So count just 2 weeks, it will already be going to the other counties. So this thing has been rolled out and certainly everything is in motion.
Tayari Wakenya milioni 37 wamesajiliwa. Kadi za huduma zinatolewa kwa kila Mkenya aliyetimiza umri wa miaka 18 na zaidi. Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.